Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Eyo, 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 kutoka tena DJ Dis Boy 255TZ tunakuletea habari mpya zinazokiki huko mitandaoni. Ni hili swala la Nay wa Mitego kuachia ngoma mpya inaitwa Rais wa Kitaa. Hapo kabla alikuwa hajaachia ngoma hiyo, alikuwa ameposti picha kwamba amefungwa pingu, akatuma na caption inayosema kwamba hizi jela zimejengwa kwa ajili ya binadamu, sio wanyama. Ndiyo maana kuna ndugu zetu wapo jela, wengi hawana hatia, wamesingiziwa kesi, wanasota jela. So usiogope kusema ukweli kwa kuhofia utafungwa, cause labda viongozi wetu hawapendi kuambiwa ukweli wanapokosea. Kuwachagua kuwa viongozi wetu haimaanishi wao wana akili kuliko sisi au ni malaika hawakosei. Hapana. So kunapotokea kuna vitu vinatuumiza kufatana na mipango yao au maamuzi yao, tunatakiwa kuwaeleza na kuwaonyesha maumivu yetu bila uoga. Najua ni kiasi gani kwa sasa watu wana maumivu na vitu kibao, sijui ndo hakuna pa kusemea, sijui ni nini au hamna wa kusemea. Akaweka hashtag ya Rais wa Kikavu Jumatatu tarehe 30 mwezi wa 8 2021, nitaongea na Watanzania nchi nzima, hashtag Rais wa Kitaa. Jamaa kaamua kujitoa mwanga kabisa na kusema ukweli kuhusiana na swala la tozo hizi, kodi, gesi kupanda bei, na hisi ndo alichokuwa anamaanisha. Pia hata nyimbo yake ya Rais wa Kitaa imezungumzia hilo swala sana kwamba gesi imepanda juu, mambo mengi kibao, hawa wanao, yani kaongelea mengi sana. Kwa hiyo dondosha komenti yako hapo ili tujue maoni yako wewe mtazamaji na msikilizaji. Je, nyimbo vipi, iko katika maadili au anakosea? Pili, usisahau kusubscribe channel yangu hapo, piga na kengele ili habari zote zinazowahi kufika zikufikia. Jina langu mimi ni DJ Dis Boy 255TZ.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.